Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Mr. Officer, we are not going to post any video.
Yeah.
But I hope direct you are not recording. Eh?
Your idea is iko sawa na nimekubaliana nayo.
Yes. That's a good idea.
Juu kuku kama ni yako ukimbizana nayo sana uone uishiki, goje jioni ama uirushie. Ukiona unajua hata unaweza irushia mahindi na ikuje.
Ni kweli.
Yeah. So idea yako si mbaya, tutajua venye tutaifanya.
Hiyo ni kitu ambayo imekuja kwa mind yangu. And I think it might help us in this thing. But we are not going to post anything until we succeed.
Okay, sawa.
Thank you. Mkubwa, huyu jamaa anasemaje?
Yes sir. Kijana hapa anajaribu kueleza maneno lakini anavicha vicha. Pita ametumia hapa.
Mwambie ongee ukweli.
Kijana, kama unataka usalama wako, niambie.
Sasa ndio, ndio.
Jina lako ni nani kwanza?
Kijana si watu cheki na tutakai mtu anatuwestia time
Sema jina.
Hapana, mi sinanga jina.
haraka.
Eh?
Unanga jina?
Sema unanga jina utasema?
Hapana, hapana, mi sinanga jina afisa.
Utasema jina?
Wewe una jina?
Unaitwa nani?
Sinanga jina afisa.
Pande hii mtu atasema jina.
Hapana afisa, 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 wacheni niwaambie ukweli.
Unaitwa nani? Sema.
Jina yangu mimi naitwa Samuel.
Aha.
Ndio.
Na huyu Njoro unamjua?
Ndio, Njoro namjua. Ndio.
Amekaa wapi?
Wanakaa na hapo kwa hiyo ploti huwa tunakaa wote. Ndio.
Kazi yenu inakuanga gani?
Kazi yetu inakuanga ya kuuza madawa. Ndio.
Na wakati tumekuja.
Njoro ni nani mkubwa? Sijaelewa. Njoro ni nani?
Njoro ni brother yangu.
Brother yako ni mgani?
Njoro.
Ehe.
Ndio.
Unajua chorea?
Yeah, ndio Chorea namjua.
Kigenge.
Ndio.
Njoro ni brother yako?
Ndio.
Na hiyo chorea ni nani?
Kazini yangu.
Okay.
Ndio.
So wewe na Chorea mnafanya kazi pamoja?
Ndio, tunafanya kazi pamoja.
Aha.
Ndio.
Na ameenda wapi?
Amejificha na hapo kwa shamba.
Kijana, unaweza tuonyesha kwa kina Chorea nyumbani?
Ndio naweza onyesha.
Tunataka Chorea mwenyewe. Ukweli?
Ndio, ndio.
Afande Jose. Hii kijana inaonekana inazongea ukweli kivinya mzuri.
Nakwambia hiyo nimekuachia. Hiyo sasa nataka udeal nayo. Ujue vijana ni aina gani. Ndio tusaidiane, uniambie sasa hawa vijana ile kitu utawafanyia.
Kijana, ukijaribu kucheza na mimi,
Hapana afisa, nitasema ukweli, nitasema ukweli size.
nakwambia ukijaribu kucheza na mimi,
Ndio nyangalika na bwana deal nazo.
Hapana, nitasema ukweli na msinipeleke ndani, nitawaambia ukweli.
wewe lazima ulale ndani leo.
Wewe nyang'au.
Hapana, nawaambia ukweli.
Kumbe unajua ndani.
Na mbona uongei?
Hapana, nawaambia ukweli.
Na si ufurue story haraka haraka bwana.
Hapana, mi huwa na hapana, mimi Chorea huwa ananiambia nimtegee na hapo kwa gate, na huwa ananiachia bangi kidogo, naye huwa anakuwa na zingine, na hizo ndo huwa napea wateja wenye wanapita hapo haraka haraka, na zile zingine mingi mingi huwa pikipiki inakuja inabeba inaenda nazo, na kuna gari huwa inaachilia hapo asubuhi, Chorea anaenda anaziunda.
Acha kucheza na zizi. Aha. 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 Nikuulize kijana, wakati mna kidnap watu mnaenda kutupa wapi?
Ndio afande. Ndio afande. Huwa tunaachilia na huko chini kwa msitu. Ndio afande.
Wewe na Chorea.
Ndio.
Hiyo group yenu iko na watu wangapi? Kuna vijana wangapi?
Na naona Chorea hapa amemwambia, kwani ameuliza kwani wameenda wapi? Shika mjibu mwambie akuje saa hii mahali tuko.
Huwa tunakuwa group ya watu 10. Ndio afande.
Weka password hapa.
Waniroba.
Kikundi yenu inaitwaje?
Kijana, hata password yako imesahau ama nikudanganya?
Weka password haraka.
Afande, nimesahau kidogo.
Eka haraka. Na sasa wewe
Ndio hii nimeweka.
sicheze na mimi wewe. Nyorosha hiyo mikono.
Afande, hiyo kikosi yetu ni ile unasikianga Kamedi.
Kikosi yenu inaitwa nani?
Yeah, hivyo tu. Yaani msee yote tu ukimwita Kamedi ni ya hiyo group yetu. Sasa
So kwa plot mlifanya kuwa host ya Kamendi.
ndio.
Kunyanyasha wanadamu.
Unajua sasa Kamedi mtu akituza tunasema ni ile ya kutulia, lakini si wenyewe tunajua Kamedi ni nini. Ndio afande.
Kamedi ni nini?
Kamedi ni ile yani huwa tunafanya mambo chini ya maji.
Nasikia mkubwa Kamendi ni kikundi hapo.
So, yeah.
Huyu jamaa inaonekana anajua mambo mingi sana.
Huyo ile mambo anajua na anaweza ongea na anaonekana kuongea anaweza ongea.
Afande, nimwambie ukweli, nimwambie ukweli afande.
Either mbili ulikuwa umetumia asubuhi ilikuwa ya nini?
Ilikuwa ya hiyo bangi yenye tulikuwa tunauza. Ndio afande.
Sasa unalipa pesa ngapi kwa siku?
Ina depend ni venye kazi imeenda.
Kama unalipangwa aje?
Kama ni hiyo 2,000 anaweza kupatia kama 800 abaki na zingine. Ndio afande.
Wa. Sasa
Ndio.
Wewe ushaikidnap mtu?
Ndio, lakini saizi nimeanza kuachacha.
tumeanza kuachacha.
Umekidnap wangapi?
Mara ya kwanza tulienda na vijana 6, wakanituma kwa duka la wenyewe na hapa kwa barabara, wakaniambia nipitie kwa dirisha niende niangalie pesa na hapo ndani, na pia kuna mwenye duka alikuwa anaishi na hapo ndani. Sasa nikapatana mwenye duka nikamwambia akipiga kelele namuua. Sasa nikapeana pesa nikarusha nje na nikaruka nikachomoka, na kabla nichomoke mwenye duka alikuwa amenishika mguu nikiruka. Nikarudi ndani nikachukua, kuna rungu ilikuwa na hapo, nikampiga kwa kichwa, nikaona akifendi nikatoroka. Sasa nikakuwa safe. Ndio.
Haya, hapana Charles.
Yeah.
Angalia hiyo picha hapo. Amemtumia number plate na gari.
Kwa hizo nini?
Alafu anamwambia ati ukuja ni hao wamepanda.
Hiyo namba ni ile hauwezi ukatrack.
Eh?
Anatumia namba ya US.
Eh?
Ndio.
+44 na ako Kenya.
Hapana afande.
Mtu ako Kenya lakini namba ni ya US hapo.
Hapana afande. Nasema ukweli.
Na gari ulikuwa unamtumia picha ya nini? Amekwambia hiyo gari ni ya nani?
Hiyo gari mimi ndio walikuwa wamenipigia, nilikuwa nimewapigia simu nikawaambia wasikuje juu kuna customer alikuwa inafaa waletewe hiyo bangi jioni. Nikamwambia asikuje, nikamtumia picha hiyo gari, nikamwambia ukikuja ukiona hii gari mahali usikuje, ujifiche. Sasa ndio.
So wewe ndio unatumika kama informer. Toka leo utatumika tena kama informer.
Hapana afande. Naomba mnisamehe.
Sasa
Kusamea ni kutolea chorea.
isipokuwa huko kuna mahali pengine unajua mna kuanga mnafanyia hiyo biashara yenu.
Ndio. Ni unajua, hapana afande.
Hivi ndio mlibeba babangu.
Hapana afande. Huwa kuna pahali pengine lakini hatuendangi sana sana.
Senior. Senior, uko na charger hapa?
Hivi ndio walibeba babangu. Sasa niko nayo hapa. Sasa nikupee hii ya baba.
Hebu nisaidie na simu yangu, najua nimekaa sana huko.
Wewe.
Afande ndio.
Sijapata moto.
Watu hapo pengine unatuambia ni wapi?
Ni hapa juu.
Eh.
Ndio.
Mahali mnaendanga na wao.
Ndio afande.
Bwana Joseph.
Yeah.
Hii mtu atuonyesha hao watu mahali wanakuanga.
Ati umesema aje? Kuna mahali hiyo shimo ingine mahali mnafanyia biashara. Hiyo ndio tunataka kujua mahali iko.
Ndio. Ndio, ni hapa juu kwa
Na nani huwa anaoperate huko?
kuna jamaa fulani na hapo brother yangu ndio alikuwa main huku, wakaanza kujuana naye, anaitwa Njoro. Ndio, yeye ndo alituonyesha mashimo za huko juu. Kuna mwenye alikuwa anauzia lakini huyu alishikwa kitambo. Sasa sisi ndo tunatembesha huko kote.
Kuna ile nyanga una deal nazo huko.
Hey, jana umekaa hapa na hiyo maneno yote.
Vijana wadogo kama hao.
Hapana afande, nasema ukweli.
Huh?
Nimwambie nasema ukweli haki mbele ya Mungu, nasema ukweli.
Eh.
Yes, sidanganyi.
Na mbona kitambo ulikuwa nimesema utaongea ukweli?
Yeah.
Hapana afande, no, si mbali, si mbali afande, ni hapa mbele.
Tukiwa hapa ni mbali. Tukiwa hapa ni mbali ya mahali unaenda. Mbali wapi?
Naomba mnisamee, naomba mnisamee.
Hakuna kusamehewa.
Kuna kusamehewa.
Hiyo mambo ya kusamehewa hapa.
Afande, niachilie niseme.
Nakwambia hakuna kusamehewa, ongea ukweli.
Hapa hakuna mambo ya kusamehewa. Hapa ni kufinywa.
Hapana afande.
Unasikia?
Kuongea ukweli ndio itakuweka safe.
Hapa ni kufinywa.
Afande.
Weka mikono hivi. Jaribu kubishana na ofisa uone.
Hapana.
Na kuinama huku kunisukuma nitakuwekelea kofi.
Hapana afande, hapana
Eh?
Eh?
afande, hapana, niko sawa, niko sawa.
Nakwambia jaribu kusumbuana na ofisa.
Hapana afande, siwasumbui.
Ukijaribu tu hivi.
Nyinyi huwa mnasumbuliwa na nani ndio msumbue watu?
Hapana. Hapana, si mtu.
Eh?
Hapana, si mtu.
Unaona hii kazi? Huh?
Ndio.
Kazi mtaiacha.
Ndio afande.
Sasa mtakuja kuacha hii.
Hii mtaiacha.
Hata mimi mkiniachilia saa hizi naacha.
Nani anakuachilia?
Nani akuachilie?
Niachilieni tu.
Kuachiliwa na nani?
Niachilieni niende tu.
Tupee ngaidi sasa.
Tuwezi kuachilia wewe.
Nawapeleka saa hizi.
Tupe ngaidi.
Nawapeleka.
Utalala ndani na yeye.
Afande, lakini si mimi mtaniachilia usiku.
Hakuna.
Naomba msamaha.
Lazima ucooperate.
Mimi nitawaonyesha hao watu, ndio.
Unasikia? Usipo cooperate mimi ni kopa. Shaikula kopa.
Ha?
Hapana afande.
Mimi natuma mtu hell.
Naomba mnisamehe.
Nakupee visa ya hell direct.
Naomba mnisamehe.
Nasikia?
Ndio afande.
Kuna hata stopover.
Cha kuongea ukiangalia angalia huko mbele.
Ndio.
Na unaangalia bidhaa vibaya aje?
Hapana afande.
Eh?
Hapana afande.
Hiyo si ndugu yako, unasikia?
Ndio, ndio.
Eh.
Ndio.
Ati sasa hiyo biashara mko watu 10 hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Hao watu 10.
Ndio.
Juu wewe ulikuwa hapo peke yako, au wengine wako wapi?
Hao wameenda kutembesha tembesha na huko ndani. Ndio.
Maana si unasikia kijana ni yeye anatumika kama informer.
Eh, huyu ndio na anajifanya hapa ati ako kwa shamba akilima.
Eh?
Hapana afande, hapana afande.
Unaona alikuwa amejifanya ako kwa unaona na wewe
Unaona wakati tumepata gari amejaribu kujificha.
Hapana afande.
nilikuwa zinaona nilikwambia wewe chukua cover.
Eh? Yeah.
Mkae ndani ya hii gari.
Eh?
Eh? Njoo huko nakwambia nikubali. Huko tuwezi ingia kwa gari tukae sisi wote huko ndani.
Hapana afande.
Ndio nakwambia uchukue cover.
Hata anaweza kuwa alikuwa anajaribu penye wataenda na hii gari.
Hapana afande.
Eh?
Na unaona sini alikuwa ameiacha hivyo hata kama hajafunga.
Hapana.
Lakini nakuelewa ni stress.
Ndio, ndio afande.
Wewe nyamaza, sio anaongelea.
Hiyo kitu inaumanga. Wewe unasema ndio, kwani unajua ni nini tunasemea?
Ndio unajua Kenya tunaongea.
Afande, hapana, naomba
Eh?
Eh?
hapana.
Unasemea ndio nini? Nimekuambia babuzi unaonyesha kichwa hivi.
Unajua Kenya tunaongelea?
Ndio afande.
Sijaribu kuongeza kichwa kijeni.
Ndio.
Yaani wewe ni kijana mdogo lakini makosa, yaani wewe ni gaidi.
Yaani huyo jamaa ameziona afanye hivyo.
Hapana. Hapana, hapana.
Senior. Huyo kijana ameona sasa tufikishane hapo mpaka kuchukua wazazi.
Hapana afande.
Unaona hata sini hana nguvu ya kuongea.
Hapana, naomba mnisamehe.
Eh?
Nasikiza, naangalia venye walifanya nini.
Ndio ile kitu mnamfanyia.
Unajua wana upload hizo video wananitumia.
Yaani wanakutumia saa hii. Hebu angalia kama hii kijana iko kwa hiyo video.
Hapana afande, hapana, naomba msamaha.
Hmm?
Naomba msamaha.
Hiyo kazi hiyo watu wanataka kufanya, kutufanyisha, si ndio tunaijua vizuri. Senior.
Hapana, hapana afande.
Unaona hiyo kazi?
Nakwambia sina tutafaulu kwa kila kitu.
Hiyo ndio tunajua za kuifanya vizuri.
Tuanza na huyu. Sasa count less one.
One.
Sawa?
Ndio.
Eh. Mpaka hao wengine 9 utuoneshe mahali wako.
Ndio.
Kwa lazima watoe.
Ndio.
Leo.
Ndio.
Sasa chorea, mlijuanaje naye?
Chorea tulianza kujuana na yeye kwa mjengo, yeye ndiye alikuwa anaanza kuleta hizo madawa polepole. Alikuwa anakuja anaanza akichoma, na tukaanza kumuuliza ni wapi inafaa tuzipate, ndio akaanza kutuonyesha. Sasa tukakuwa main, tukashikana na wenyeji sasa wa huko.
Yaani nyinyi mnaenda kujenga. Kumbe si kujenga ni kuuza madawa.
Hapana, huwa tunajenga tukiuza.
Mkiibia
Na wewe mwenyewe si unasema alikuwa analeta.
Hapana, ndio, ndio.
na wenyewe
Analeta dawa alafu mnajenga.
Ndio.
na ndio maana unasikia kwa mijengo mwenye ati umekuja kulipwa mshahara ati pesa zimeibiwa.
Eh?
Hapana, hapana, afande.
Hiyo ndio kora mnafanya.
Hapana, si sana.
Alafu kijana mikono yako yani unavuta bangi na vidole zinakaa kama nini?
Kwanza hata hiyo.
Hapana, hii ni kazi mingi.
Wewe unatuona ati unajifanya unalima.
Hapana, hapana, hapana.
Uko kwa shamba ukilima.
Yaani tu umeona maofisa tu ukaona tu nyang'ao tu zimetembea kwa msitu.
Hapana.
Eh?
Wacha niwaambie ukweli hapo, huwa tunaidanganya ni kama tunalima lakini hatulimi, tukiuza.
Eh. Eh.
So unajua wakiwa na huko juu wakituona hapo chini tukilima wanajua tumefika.
Aha. Mm.
Ndio.
Ile makosa kubwa umefanya ni kupiga picha ati utume useme ndio hao karao wamefika.
Hapana.
Eh?
Hapana, naomba msamaha.
Kuna vijana na afisa wewe?
Wewe unasamehewa, unasamehewa na nani?
Hapana.
Kuna vijana na afisa?
Mama msamaha ya nini?
Hapana afisa.
Nani anakusamehea?
Naomba mnisamehe.
Umsamaha ya nini?
Kusamehewa na nani?
Ni
Kazi yetu ni ya kuja hapa kuwasamehea.
Eh?
Nyinyi mnatenda uhalifu.
Tukiwakosea
hapana.
Mnatenda tu uhalifu.
wakati mnaharibu watu, mnaharibu nini?
Mkishikwa wewe nyinyi wenye mnashika huwa mnawasamehea.
Hapana afisa.
Kwenda.
Huwa hatuwasamei.
Ah.
Na mbona sisi unatuambia tukusamehe?
Hapana, unajua sasa siku ya mwizi ni 40. Sasa unajua lazima mtusamee kidogo.
Nani awasamehe?
Yako ya 40 imefika basi.
Nini afisa?
Na ikifika huwa asamehewi.
Ndio. Naomba mnisamee.
Utafunza na ulimwengu sasa.
Hapana afisa.
Unaona ukitaka usamehewe
Ndio.
ni utupee chorea. Unaona chorea?
Ndio.
Ukitupatia chorea.
Ndio. Ndio.
Tunakusamehea.
Nawapea chorea penye yako.
Mbona ukitupea huyo?
Ndio.
Hiyo ndo main.
Sawa?
Ndio.
So cooperate mpaka tupate.
Tutampata.
Kuna namba yake? Chukua simu, chukua simu.
Ndio, namba.
Hii namba iwezi nini?
Unajua kwake ama unajua kwa brother yake ama unajua kwa mama yake?
Tunajaribu sasa hii ni imekataa.
Haiwezi track.
Imekataa, si ndio nilikuwa jaribu.
Najua huko kwa mama yake na hadi kwa penye anakaa najua. Walirendi na huko juu.
Tunaenda aje?
Tupande tu hivyo juu straight.
Hii gaidi hii. Na ilikuwa imejifanya hapo inakuja nyuma ya gari hata unaweza sema
Hata nyuma ya gari na unajua?
Hapana afisa.
Uliona mtu hapa anajifanya anakusaidia.
Unaona mimi niliingia kwa hiyo gari, nilikuwa track hiyo simu
Hapana afisa, hapana afisa.
Senior, hii mtu alikuwa karibu aende na gari.
yako.
Hapana afisa.
Eh? Yaani mnataka kupea mtu leo.
Hata ilikuwa tu bahati uliacha hiyo simu kwa gari.
Eh?
Kama ungekuwa umeacha simu kwa gari. Juu mimi nafuata tu simu yako. Nafuata tu simu yako.
Hawa watu wanakupea pressure mpaka lini?
Hapana afisa.
Nikaambia Afande Roba nitekie cover. Angalia venye na
Mimi hapo sichezangi. Nyorosha mikono kijana.
Ndio afande, nimenyorosha.
Hivyo. Eh?
sasa tutawalainisha. Ha?
Ndio.
Unasikia kulainishwa?
Ndio.
Vijana mtakuwa mnasikia uharifu.
Mtu anakimbia anaingia kwa nyumba.
Mnaona jehanamu. Unasikia venye unasikia moto ya jehanamu.
Ndio.
Mnasikia tu uharifu. Mnatoka mbio.
Huku kote mnapatananga aje na huyu jamaa?
Utawafagia vibaya sana nyinyi.
Kwa tunapatana na hapo tu.
Eh? Kutoka mahali tumekutuko chini kwa msitu unajifanya unalima na huku mnacooperate aje na huyu chorea?
Hapana. Ni
Chorea kwao ni wangapi?
wawili.
Ni wawili.
Ndio.
Yeye na nani?
Ya na Njoro.
Njoro ni brother yake.
Ndio.
Sasa unatuambia ati ni brother yako?
Wewe Njoro ni brother yako na ni brother
Afisa.
Oh, unajua wewe.
chorea.
Afisa nasema ndio.
Kijana anasema ukweli.
Chorea kuna bibi.
Au aliachana na bibi.
Unajua bibi yake?
Ulijuaje wameachana naye?
Huwa tunashinda huko saa zingine tukizifunga funga hizo bangi
Wapi?
Eh.
kwa kina chorea huko.
So alifukuza bibi muuze bangi na mkidnap watu.
Hapana.
Eh.
Ndio.
Hapana nini?
Bibi yake alienda kutembea ushago.
Senior, si unaona hii mtu venye iko?
Hapana afisa.
Hii jamaa sana hii.
Unatoa hiyo kofia kwanza.
Hapana afisa.
Unaona?
Unajua hata chorea hawezi kosa bibi huyo.
Hapana.
Huyu.
Wewe, wacha kutudanganya. Unajua bibi ya Chorea?
Tuambie ukweli sasa.
Najua, ndio najua bibi yake.
Unajua bibi yake? Na nini una ujinga?
Na mbona unasema waliachana?
Hapana afisa.
Mbona unasema waliachana? Ongea ukweli kijana.
Kama ulikuwa hapo wakiachana.
Unajua bibi yake?
Eh?
Ndio namjua.
Eh.
Namjua.
Unajua kwenye naishi?
Saizi hayuko na huku.
Ako wapi?
Huko ndio tunaenda kwenye yako. Si unajua kwenye yako?
Ako wapi? Tunaanzia na huyo yeye.
Unajua kwenye yako?
Ndio,
Unajua?
Eh?
Haya.
ndio najua penye anakaa.
Wachana wenye mwenye aliachana na yeye, mwenye ako naye saa hii.
Saa hii
Ndio, ndio, ndio.
Eh?
ndio huyo lazima akuwa anajua chochote yenye chorea anafanya.
Ndio.
Eh.
Unajua?
Ndio.
Twende hapo sasa.
Brother ya chorea kuna bibi?
Ndio, ndio wako na bibi.
Na watoto?
Wako na watoto.
Na wanauzanga bangi aje nyumba moja na watoto.
Watoto wajajua.
Nani anafandi hii kitu?
Ni chorea.
Anatoa pesa wapi?
Nyorosha mikono.
Hizi zenye huwa tunasaka usiku kwa maduka.
Kuibia watu.
Ndio.
Hey.
Ofisa, unasikia maneno?
Hmm?
Ah, nilikwambia hii kikundi niko na maneno mingi sana hii.
Inafanyika hii area. Hii Kikuyu ile maneno iko nayo.
Hawa.
Mr. Robert, umesikia maneno?
Jiza. Maneno iko na hii kijana
Charles, huyu jamaa si tunamaliza saa hii.
Yeah.
lazima alete maneno yote.
Naomba mnisamehe.
Wacha kwanza atupe maneno yenye tunataka kujua. Sasa hii hakuna kuwasamehea. Sasa hii ni kuwafyeka. Unasikia kuwafagia. Sasa hii tutawafyeka vibaya sana.
Ndio.
Gaidi kama hii ni kufinywa, peana ripoti yote mzuri.
Vibaya sana. Sasa kama kuna makosa mumefanya,
Ndio.
kujaribu kuguza wazazi.
Na mnapea senior shida kila wakati.
Mimi sipati amani.
Hiyo ndio ile makosa mumefanya kubwa sana, kubwa.
Hawezi tulia. Yaani mtu hawezi kula mali yake na utulivu nyinyi.
Hapana afisa, hapana afisa, hapana afisa.
Eh? Wewe ni kijana mdogo, mbona hukusoma kuja kuwa na gaidi?
Hapana.
Umesema ni wapi?
Ni hapa tuingie, tuingie.
Jamaa anasema huku na sioni kama kuna place tunaweza ingia.
Ni huku afisa.
Wapi huko?
Acha tukose.
Kwani mnaishi parking?
Ndio, ndio, ndio huku huwa tunaishi.
Eh?
Haya, ngoja kwanza tupaki hapa. Unasema ni hapa.
Wacha parking gari hapa.
Tuambie ni wapi.
Ni wapi hapa?
Ni hapa, wacha tushuke, ni hapa hivi, wacha tushuke nionyeshe.
Eh?
Unashuka, nani anakuambia ushuke?
Hapana.
Nani amekupea ruhusa ya kwenda?
Oh, mkubwa unatumia.
Oh, kwanza tumia.
Kusi mtu.
Kutoka nayo.
Hapana, sikuwa natumia.
Oh.
Toka.
Sawa.
Siingia hapa.
Umeshuka nayo?
Anasema ni hapa.
Ndio.
Halo sir.
Unasema ni wapi?
Ni hapa.
Hapo?
Tutoke na hii gari.
Hapo? Anasema ni wapi hapa?
Tupe direction. Nataka tuingie kwake direct mali yako.
Hebu tupe direction.
Anasema ni hapa.
Ndio.
Wacha ingia tuonyeshe ni wapi. Anasema ni wapi? Ako wapi?
Hapana, nimesahau, si hapa, ni hapa juu.
Ama hapa ndio anafanya kazi.
Chuo hapa.
Ndio, lakini ni hapa juu.
Nipe hiyo nini?
Kijana unasumbua sisi kwa nini?
Hapana afisa.
Eh?
Hapana.
Sasa ulikuwa umesema ni hapa, umesema si hapa.
Ni hapa juu, nimekumbuka.
Tumekumbuka.
Ndio.
Yaani unasahau kwa rafiki yako kila wakati.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Walimu unafanyia haribu na unasahau.
Hapana, nilikuwa nimesahau kidogo.
Twende hapo unasema.
Director. Rekodi barabara tafadhali. Kodi sideways. Asianze kujua tuko wapi saa hii. Aanze kutupata hapa.
Hapana afisa.
Wait, seems unajua mambo mingi sana wewe.
Hapana afisa.
Hiyo hata tukienda nayo.
Abusa.
Yes.
Wewe ni kazi ya chorea?
Ndio.
Ulimaliza shule lini? 20?
Nimaliza kitambo hata ni.
So vile ulimaliza ukaona uwezi ukasoma.
Hapana.
Kazi ni kusumbua raia huku.
Wala tufanye kazi ya ukora.
Hapana.
Unasema mnaibiaga watu maduka huku usiku.
Ndio. Ndio.
Ile maneno iko huku mkubwa.
Eh? Hizo pesa za kuimba kutoka leo zitaisha sasa.
Ndio afande.
Na zenye ulikuwa umeimba ziko wapi?
Huwa tunapeana mahali.
Eh?
Huwa tunaziweka mahali fulani, hatutembeangi nazo.
Eh.
Ndio.
So nyinyi mlifungua banki ya kuweka pesa ya watu.
Ndio.
Lakini hapa inaonekana iko maneno mingi sana.
Kwambia na hao vijana ni wengi. Lakini ile kufagia tutawafagia.
Hapana afande, nasema ukweli.
Wewe angalia kwa simu yake kama kuna message imefika.
Mutatii. Hakuna yenye wametuma.
Wenzake lazima wao saa hii wanamtafuta.
Nimemtumia nikamwambia mambo iko sawa.
Kazi ni kusumbua raia, kusumbua raia, kusumbua raia, eh?
Hapana afisa. Hatusumbui sana lakini saizi naona nikiacha.
Tata hiyo.
Ndio.
Si umpigie umwambie umeshikwa. Uone atakusaidia na nini? Kikataa masomo, shauri yenu. Ungeenda college ungekuwa daktari mzuri sana wewe.
Ndio afisa, ni pesa ilikosekana.
Kama kuwa pastor ako na sauti ya kuwa pastor hapa.
Hapana afisa, kanisa huwa naenda na ubiri.
Wapi? Mkora kama wewe unaenda kanisa kufanya nini?
Ni kuhubiri.
Uendi, hawezi enda huyu.
Hawezi enda huyu.
Hapana afisa, huwa siendi sana sana.
Twenda aje?
Tuingie na huko.
Wapi?
Tunaingia hapa ndani.
Kazi ni kusumbua tu.
Yaani kijana unatusoma akili.
Hapana.
Unatuonesha hapa, unatuonesha hapa.
Nilikuwa nimesahau ni hapa mbele.
Kaka mistake tukose kumpata saa hii.
Sasa huku tunaenda umesema ni kwa nani?
Hapana. Huku ni kwa kina Chorea.
Ni kwa brother yake ama ni kwa chorea?
Mahali tunaweza pata mcholea na bibi yake.
Hapo ndo tutawapata.
Sasa nikwambia tukikosa kumpata kijana
Tutampata.
utatii.
Anakuwa na nyumba ngapi chorea?
Anakuwa nazo mbili, amerendi huku juu na huko chini.
Ndio.
Na mbona huko chini hujataka tuangalie kwa nyumba, umetuambia sisi hapa?
Na ukasema bibi yake hakuangi huku. Huyu jamaa anajua Kenya anajua huyu.
Hapana, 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 ni hapa mbele afisa.
Ama nikupeane kwa raia hapo choma.
Hapana, naomba msamaha, msinipeane. Nasema ukweli.
Naomba msamaha, naomba msamaha kitu gani wewe?
Wenye mnashika huwa mnasamehea.
Hapana afisa.
Wenye huwa mnashika mnasameheanga.
Watu wasamehe. Ndio.
Unafanya nini? Alafu mbona wewe unaomba msamaha?
Naomba msamaha juu sitaki nijulikane.
Eh.
Ndio.
Yaani nyinyi wakati mnafanya vitendo mbaya msamehe watu, lakini wewe unataka msamaha.
Unajua mimi sijulikani sana sana.
Sawa, utatujulisha hao wengine wenye wanajulikana sana.
Ni wapi?
Tunaingia na hapa mbele. Tuingie na tupitie hapo mbele, si huku.
Eh?
Hapana, hapana, ni huku mbele, ni huku mbele.
Si wapi?
Ama nimpee huyu raia hii.
Hapana afisa.
Umeiba duka ya nani?
Kuna Mama Shiro.
Mama nani? Ni wapi?
Tuingie na huku.
Ni wapi?
Tena nakaa na huku ndani.
Wapi?
Ngoja.
Huku huku.
Wewe. Kuja huku wewe.
Naishi
Hapana, ni ploti imepakwa rangi the same na kwa chorea.
Kijana, acha
Acha ujinga.
Hapana afisa, ni venye nilikuwa nimesahau kidogo, ni hapa.
mchezo.
Wapi?
kubwa.
Wapi hapo?
Hapana afisa, ni hapa ndani.
Kubwa, mwambie akae pale chini. Na atoe viatu.
Kwa buti.
Kubwa kuja.
Sasa bibo.
Taka tukae tukijificha ama ndiye huyo, ama ndiye huyo. Chugeni, chugeni. Asikuwe bibi yake atuone ampigie simu. Ama ndiye huyo. Sasa kubwa, niko na idea.
Yes.
Tukienda pale, ni obvious lazima ikuwe bibi anajua huyu jamaa.
Ndio.
I think tunaweza enda pale tujifanye kama kuna kitu tunatafuta.
Yes.
Tunaweza jifanya aje? Sisi ni mafundi wa stima.
Sikia. Siwezi ingia sisi wote.
Eh?
Siwezi ingia sisi wote. Nitaingia na huyu jamaa.
Eh?
Acha niingie na huyu jamaa.
Si wewe lazima akuwe bibi anakujua. Huyu hata ndiye hamjui.
Ndiye. Huyo ndiye ajuli. Huyo aingie na yeye.
Huyu hajulikani.
Muonyeshe ni wapi.
So niingie na yeye
Na sisi tukuje nyuma.
Ukienda pale
kwenye natafuta nyumba.
ujifanye unatafuta, we jifanye we ni fundi umetumwa na chorea.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Sasa ndio tuingie.
Yes.
Ama mnaona aje?
Acha huyo aingie na yeye. Ingia na yeye.
Lakini kama baya baya, babangu anaumia bana.
Ingia na yeye kwanza.
Tuingie sisi wote tutese huyo mwanamke atoe.
Ingia.
Si ndio?
Ingia.
Kuna buti haraka.
Mkubwa, ningemweka mic eh.
Mweke.
Sema ni
Ni hapa.
Hapa ndani.
Ndio.